Shukurani, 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 ziwa, shukurani, shukurani, twende, ah.
Yep.
Le, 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 le. Ah, ah, one, twende, 1, 2, 3.
Aha. Aha.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, wote wenye mwili,
hakuna jambo
hakuna jambo
usiloliweza.
usiloliweza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
haleluya,
wote wenye mwili,
hakuna jambo
hakuna jambo
usiloliweza.
usiloliweza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
Hakuna jambo
hakuna jambo
usiloliweza.
usiloliweza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
Mungu wa umoja. Tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua.
Hakuna jambo
Usiloliweza, wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
ubarikiwe asubuhi.
Wote wenye mwili,
Shekadeba boza kane,
hakuna jambo
usiloliweza.
usiloliweza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, wote wenye mwili,
Mwambie Bwana
hakuna jambo
usiloliweza.
usiloliweza.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
Yeah.
wote wenye mwili,
Hakuna jambo
hakuna jambo
usiloliweza.
usiloliweza.
Hallelujah. Ah.
Greetings in the name of Jesus. How are you? Amen. Thank you, Reverend, for welcoming me to such a wonderful time that I may share what the Lord has laid in my hand and my heart. And I believe God is going to speak to us and is going to encourage us as we serve Him. So, my name's are Kefa Machoka. I'm married to one wife, my wife Winfred Makena, and we have three children. Our firstborn, Abigail, she's 14 years now, and she just joined high school Form 1. My second born is Lawrence. He's at age 9. And the last born is David. He's at age 5. And we thank the Lord for that wonderful family. We serve the Lord as a family down there at Kilifi among the Chonyi people. We are serving among the Chonyi people. Chonyi are one of the tribes of a sub-tribe of the Mijikenda. Mijikendas, the biggest tribe are the Giriamas, they are the most known.
John is one of them. We thank the Lord for that opportunity to serve the Lord. Before I go far in sharing this testimony, I just want to say thank you. Once again, thank you. Thank you so much. Because of getting involved in missions. God bless you so much. Thank you, Reverend, for accepting that call for the church to go and make disciples. So thank you so much. I really want to say thank you so many times. I work with the AICMD. You have served us several times. In fact, you are our bosses. Our earnings come from you. You do give AICMD twice a year. And we really appreciate that. That is what keeps us going. Many times when people hear somebody is called a missionary, they think of white people. They think maybe they have support from somewhere, from America, from some white people who are supporting them. But with the AICMD, they support us. The bosses who employ missionaries is the Church of Africa Inland Church. So I appreciate that on behalf of our director and on behalf of all missionaries who are serving under AICMD. In AIC, we have several other missionaries. There are those who serve under a church, a local church, or some serve under regions, some serve under areas, and there are those who serve under the national church. So I say once again, thank you for your support, financial support and prayers. Whenever you say a word about a missionary, we really appreciate that. And may the Lord bless you and continue to help you as you help us serve the Lord. Majority of us are serving in places where the gospel has not reached. There are those who are serving in a little bit difficult places where sometimes they are not allowed to come openly and say they are Christians or say they are sharing the gospel. They do it underground. There are those who have underground churches. This is something maybe a majority of the church doesn't know. Underground churches. You have a church, but nobody knows about it. And I really love what they are doing. It is because of the earth environment which they are living in. So we thank God for them and pray for them. Actually, we have a church even in Somalia, but you will never know it. You will never see people worshiping the way we worship here. Pray for those missionaries. Support us, and the Lord will continue to bless you. Praise the Lord. Amen. So we are based in Kilifi, a place called Chonyi or Galanema. Initially, it was called Mwembe Swere, but when I went there, I changed the name. Swere in Chonyi or in Mijikenda, it means ile kutembea kwa matako. Unaona ile style ya mtoto anatembea kwa matako, ama yule ambaye hawezi akatembea, so ni mlemavu, so anaswerereka. So they told me kwamba kulikuwa na mwembe hapo, ulikuwa unasaa mpaka unaswerereka. Sasa hili jina Swere, mimi nikasema maybe that is why the church is swerereka.
Sababu it was started hiyo miaka ya nyuma, 70s, 78, somewhere there. And all those years haijakuwa, imekuwa ikiswerereka. Nikamwambia, "No, no, no, no. Maybe let us change the name and call it Gala Neema." So ni Gala ya Neema. And we are praying that God is going to make the church to grow and we shall bless the Lord. Hiyo church ilipoenda, ilienda ikaswerereka na ikakwama kabisa for a long time. Na kwa huo muda ikawa haiwezi ikafanya vizuri, hata ikafungwa. But the goodness ni kwamba walikuwa wamenunua plot. So walipoacha usirika ukakasis, ikakuwa kwa muda mrefu, lakini the goodness, plot ilikuwa, shamba lilikuwa, and so the community knew that this is a church plot. Although sometimes kuna wale ambao hawaogopi hiyo, wanasonga songeza, but ilibaki. That is why ilipofika 90s, another missionary was sent there ambaye alifufua ule usirika ukapiki vizuri, lakini alipotoka tena, ndio sasa nami na familia yangu tukapata nafasi ya kuingia pale 2017 na tunaendelea kufanya kazi mahala pale, na ninaamini kwamba Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha ya wale watu. Usirika uko pale, si usirika mkubwa vile. The challenge na usirika, nikisema haya ninasema muniombee, na sisemi wala ambao wanaotaka kuja huko waogope. Nilienda mahali kwingine, when I was sharing the testimony, nikaambiwa, "Ah, pastor, come over here, tutakupatia kazi. Kwa nini uendelee kuteseka hivyo? Come." Naangalia sasa, I thought unge understand, ujue what to pray for, lakini sasa unanihurumia. Mimi si kwa kuhurumiwa, praise God. Usinihurumie, hata kama unasikia naongea baridi baridi hivyo, usinihurumie. I'm trying to help you to understand what you are supposed to do and to pray for. Amen. Amen. So hata kama ninasema kwamba tunaweza kuwa watu kama 30, 35, si watu ambao wakati mwingine unaweza wakuta wote. Sometimes you may find yourself worshiping with your family or with two or three people. Ni kwa sababu ya traditions zao, especially ikifika mambo ya funeral. When they bury, normally they bury on Saturdays. Kuna kitu digital siku hizi wanaita faraja, so wanafariji on Sunday. Sasa na mazishi yote si rahisi ukute wakizika katikati ya wiki. Mazishi zote zimewekwa on Saturday. Kwa hivyo hata nikifa leo, kuna mwingine amewekwa next Saturday, niairishwe mpaka siku ile nafasi yangu ya kushikwa itafika. So you can imagine a member ambaye katika familia yake there are several people ambao wamekufa. What would happen? You will miss that person even 2 months, hujawahi muona. Mtuombee. Na mtu kama huyo kukua is a challenge. It's not easy. We have tried maybe to teach series teachings on how to grow spiritually, lakini unakuta he attended one na kutoka hapo, ama unakuta leo tofauti, next week tofauti, hiyo wiki tofauti. Sasa inakuwa unashindwa nirudie ile ama niende mbele. I don't know if there are people here who have such a culture. Don't miss Church services. Come and worship regularly. Usionekane kanisani kama mwingine nilisikia ushuhuda. Alikuja, "Bwana Yesu asifiwe, I'm so and so from this place," and then he disappeared. Sometime later, somebody from his family died. He came to church, "Reverend, you know I am a member. So, and tuko na msiba, mama yangu amekufa, so I need some help from the church." "Who are you?" "Oh, you remember, you remember." Ah, yes. Mtu kama huyu amewahi simama, lakini we don't know you. Kwa sababu is not regular in church. Alikuja akasalimiana na akaenda. Tusiwe watu kama hao. Hatuwezi tukakuwa kiroho. Praise God. Yeah, there are some pictures you see there. Maybe I can use that screen. Tuliweka hapo, mnaona tuko kwa rami on our highway, on your highway to Malindi. That's a church, a project which we tried to set up kwa sababu plot ilikuwa na tulikuwa tunakaa kwa mtaa, tukasema we need to build a house, a mission house, and that is where we are staying now. Tulipojenga ikawekwa mabati, ijapo ilikuwa challenge, tukaweka mabati tukasema we move in. Hiyo kazi ingine tutafanya tukiwa ndani, kuliko kulipa rent. Hiyo rent tutanunua simiti tujenge nyumba, ili tukitoka hapo yule mtumishi atakuwa hapo, at least atakuwa na mahali ya kukaa. Hiyo ndio kanisa yetu. Na nashukuru Mungu kwa sababu ni kanisa lilijengwa na huyo mtumishi ambaye alikuja kuifufua, na kutoka wakati huo ikaenda na ikabaki hivyo. Wakati mwingine inaseeka, lakini kanisa, what we thought of, instead of renovating hiyo mabati, wakasema na tukijikaza tuipanue, kwa sababu ni kidogo, tuipanue tujenge kubwa kidogo, ili tukiweka mabati tuweke, tusiweke alafu tuanze kung'oa. So wakasema wacha tusubiri kidogo and then we'll do something. So walisema ile kitu nili encourage as the leader ni kwamba tusishike project nyingi at the same time. Kuna wakati hiyo kanisa, hiyo mabati unaona side moja imetoka, kuna wakati ilitoka side hii ya barabara, hiyo side imetoka ni pande ile ingine, watu hawaoni haraka, na ilitoka vibaya. Kasema ai, lakini tukatafuta second hand mabati tukarepair, tukiwa tunasema Mungu atusaidie tutajenga, kwa sababu tulikuwa na hiyo project ya kujenga ile nyumba ya mchungaji na bado haijakamilika, inahitaji kukamilishwa some plastering na pande ya nje ifanyiwe finishing, na tutashukuru Mungu ndio tuta move to other projects na kama hiyo. Alafu wakawa wanasema woi, tunataka muziki huko wanaita ni disco. Tunataka disco kwa sababu disco ndio inafanya in the village. Katika siku hizi hii corona ndio imefanya kazi mzuri hii corona. Sometimes ilituumiza, lakini kwa mahali ingine naipongeza kwa sababu huko disco Fridays, wow, wow, wow. Hakuna kulala bwana, na wengi hata vijana ya kanisa nini walikuwa wanaharibikia hapo. So corona imetusaidia kupunguza hiyo. Wale machifu walikuwa anti disco wakapata hiyo opportunity wakakataza kabisa. Ukitaka hiyo disco ni uweke siku hiyo ya mazishi mchana, si usiku. At least kwa kiwango wamefaulu. Lakini kuna sehemu bado wanangoja inafika saa 6 wanafungulia ngoma, kwa sababu wanasema hiyo ndio desturi yao. Lakini huwa nawauliza hiyo desturi ya disco ilitoka wapi? Na nyinyi hamkuwa na maspika kubwa kubwa kama hizi. Praise God. So ile huduma tunafanya, tuko na hiyo ni kanisa yote kwa full mnaoiona pale. Alafu Sunday school ndio hiyo, na huyo ndio mke wangu ndiye anafundisha Sunday school. Na hiyo ni kwaya ya kina mama, ninashukuru wanajitolea, wanapambana. Kuna kwaya ya vijana pia wanapambana, nashukuru Mungu. Na wazee tunakuwa wazee watatu tukiwa wengi, tuombee wazee. Wazee ukisikia, ndio nilikuwa nasema ukisikia Yesu alilisha wazee 5,000, hiyo watu walikuwa wengi wewe. Praise God. So nashukuru Mungu kwa sababu ya huyo huduma. Wachonyi wengi ni wale ambao wako na head knowledge about Christianity. Yaani they know vile mtu anaweza okoka lakini hawajaokoka. Unaelewa huyo mtu? Na huyo ndio mtu mgumu sana. Afadhali yule hajui kuliko yule anajua vile mtu anaweza okoka lakini hajaokoka. Kwa sababu huyo, when you go to that person, atakwambia I'm saved, Christ Jesus is my personal savior. How do you get saved? Hapo sasa ndio utasikia maneno. Wengi wanaokoka from troubles, from sicknesses, and they think that is salvation for eternal life. Sikia, oh, nilikuwa mgonjwa, nikaombewa, nikapona, kwa hivyo nikaokoka. Huh? Is that salvation really? Yes, you were saved from sickness. Did you accept the Lord as your personal savior? Yeah. When you try to explain what is salvation, ndio utakuja kusikia, hiyo sijasikia. So majority ni hao. We have few Muslims, lakini hawana mambo magumu. So tunashukuru kwa sababu ya hilo. So continue to pray for us katika hiyo mahitaji ambayo nimesema. Tunahitaji kufundisha kama hao church leaders. Kuna mzee mmoja mumwombee, anahitaji, lakini ile hali ya kifamilia na ile hali ya kifedha inamkeep off. Ukimsikia anasema ninapenda lakini hawa nitawafanyaje? Nitaacha familia yangu namna gani? So pray for huyo mzee Rogers, Mungu amsaidie na amtie nguvu. Hata nilikuwa naomba nikisema Mungu angenisaidia ningemsaidia kufanya certain project kulingana na vile alivyokuwa anasema na imuinue, lakini nikagundua kitu kimoja. Unajua saa hii huko ukikuangalia ni kuzuri. Saa hii ukienda hapo utasema this is a very good place, na it is a good place ina saa, lakini watu saa hii wako na njaa. But hii mvua ilinyesha, it gives people hope. Hata kama wanalala njaa, they have hope. In 2 months time kutakuwa na chakula. Ndio nilikuwa naangalia huyu mzee nikasema, mzee tatizo lake ni familia yake, na kweli kuna challenge. Unajua kuna mahali unaangalia hivi unasema hapa hata ukisukuma kuna challenge. Nikasema ningekuwa na uwezo ningemsaidia kufanya hiyo mradi wakati ako na chakula. Kwa sababu ukimsaidia kufanya mradi wake akiwa hana njaa, kwani atafanya mradi ama atashibisha tumbo? Kama umempatia maji enda ukauze, atauza hiyo maji anunue chakula akapelekea watoto. Na siku mbili tatu ile mradi yako. So tunaomba hekima katika mambo kama hayo. Tunahitaji mchungaji indigenous pastor, kwa sababu mimi ni wa kutoka. Missionaries si watu ya kukaa. Tuki establish the church, ikiweza kujisimamia, we live. Tunaachia wenyeji wakafanya. Hiyo ambayo wengi hawapendi hiyo. Wachungaji wengi ukimwambia hivyo, niliambia mwingine hapa, akasema na hii nyumba unajenga hii pastor, na hujajenga kwako, na una namwambia mimi I'm very much comfortable kuona kanisa nimeliacha kwa mkono ya mwenyeji na nimeenda, na Mungu atanitumia huko kwingine. So tumuombee, na tunahitaji kupanda makanisa ya Afrika. Kuna makanisa mengine, other churches, but the challenge is the kind of the gospel which is being preached. Sijui pengine mmesikia hii kanisa ya kuna mtu anaitwa Ezekiel, mnamsikia? Magari mingi ya Mombasa, ya hapa Nairobi yanaenda Mombasa, unaona yameandikwa Mavueni. Huyo mtu amekuja mahali alikuwa sehemu imekuwa ndogo, amekuja kujenga huko kwetu sasa. Amejenga, amenunua sehemu kubwa, anajenga. Kwa nini watu watoke Nairobi waende huko? Hakuna healing power huko Nairobi. Ama huyu mchungaji Mungu acha kupa neema ya kuwekelea watu mikono wapone. Reverend, wewe huna hiyo neema.
Mbona mshirika atoke hapa apande mbegu kwa TV aombewe mahitaji yake? Hello? Are you getting what I'm saying? Yule yule Mungu unasikia anadai pale, wakati mwingi hata mafundisho yao ni ya uongo. Ndio maana neno likasema nyakati za mwisho miujiza itafanywa. Soma kanisa yako, lakini ni samburi hiyo. Ukienda kuangalia yale mafundisho yako pale. So we are praying tukuwe na makanisa mengine. That is the only church in among the Chonyi people. In fact, kutoka hiyo kanisa kwenda kanisa lingine la AIC ni hatua kidogo. Ndio ufike kanisa la Mnarani, ndio liko karibu, alafu Kilifi, alafu pande hii ni Kaloleni. So it's a little bit. Tunaomba Mungu atusaidie tupate makanisa mengine, tuombee kwa sababu ya hilo, na Mungu atazidi kutenda wema wake ndani ya maisha yetu, atazidi kutuinua. Thank you for supporting missionaries. Nikisema hivyo, ninasema kwa niaba ya wachungaji wote ama missionary wote, vile nilisema mwanzoni, na kuna haja ya kanisa kushiriki katika umishonari. Nilikuwa nasema na missionary mwenzangu, and this is what he was telling me. He went to another village kutoka mahali ambapo anahudumu. Mbali sasa na hii village ambao mimi nakaa, at least they have some knowledge about Jesus. Hata kama hawatafikiwa ni sauri yao, kwa sababu wamefanya nini? Wamesikia. Huyu missionary akaenda to another village, akakuta watu hapa, akawauliza, "Have you ever heard about Jesus?" Na unajua jibu alijibiwa namna gani? Sisi ni wageni hapa, tumekuja juzi juzi. Sasa pengine uulize majirani, wao ni wa zamani kidogo, pengine wamewahi mjua huyo Yesu. Hiyo ni kitu imefanyika si kitambo, hata alikuwa anasema na mimi. Akasema ilimbidi atoke kwa ile village huko akahama huko. Kwa sababu akasema hao at least hao wamesikia. Wacha niende kwa hao ambao hawana habari kabisa about Jesus. Eti uliza majirani hapa usikie kama wao wamewahi muona. Mimi ni mgeni hapa, sijamjua sana, sijamuelewa sana. Hello? The church needs to be involved in missions. Tutende kazi ya Bwana. Nashukuru wengine walinifundisha hiyo msemo. Fanyeni kazi ya Bwana na zetu zibarikiwe. Amen. Mtuombee kama family, tunahitaji Mungu akaweze kutusaidia pia na akaweze kutuonekania katika familia yetu. Ndio sasa tunaanza mambo ya kupeleka watu shule, tunaanza kujua kumbe shule inahitaji pesa. My daughter anasoma hapa Mukaa, kuna wengine wanaweza kuwa anajua Mukaa Girls. Ametoka akakuja. Alafu kamuuliza, shule kumekuwaje? Akawa anatoa testimony. Niambia, siku moja mwalimu amekuja kwa darasa akauliza CRE sasa, kuna mtoto ya pastor hapa? She was the only one aliinua mkono. Namwangalia anasema, ai, wewe unasema uongo. Akawa ananiambia it took them time, some days to accept kwamba yeye ni mtoto ya pastor. Sasa kwa sababu si walimu si wanafunzi, kwa sababu iliwachukua hiyo muda, sasa akaanza kuwa inquisitive. Why is it difficult for you to accept that I'm a child of a pastor? Ile jibu alipewa ni kwamba hatujaona mtoto ya pastor ajaharibika. Nasikia kanisa. Hajafanya nini? Watoto ya pastor ni notorious. So tukikuangalia ndio tunasema no, you are not. Kwani wewe uchapi? Sijui wachungaji unajua. Kwani wewe Tuombee. Amen. Tuombee wachungaji. Watoto ya mishonari pia wanahitaji kuwa watoto. Huyo msichana nilianza kutembea na yeye akiwa nikienda Mission College alikuwa 3 months. Tukaenda mission trip ndiye alianza kutembea na huko somewhere in Marigat. Tukatoka hapo tukafanya na yeye Pokot. Amesoma saa hii, nikihesabu hii shule anasoma saa hii ni ya shule ya 10 sasa. Tangu awe aanze kusoma nursery. Hii mkaa gari si itakuwa ya 10. Tukiwa Pokot ndio nilikuja kugundua yeye ni wa msaada. Si yako mdogo bado. Alilearn Kipokot haraka. Akawa anatusaidia even to interpret. Praise God. Akafanya Wapokoti walikuwa wanatuogopa because they don't know Swahili. Wakawa wanasema, njooni tuende tuone mtoto anajua kuongea Kiswahili na anaongea Kipokot. So wakawa wanakuja, hey, wanataka kumuomba maji. Tusaidie na maji ili kumpa zile test. Nifanyie hivi, ambia baba yako hivi. Alafu anatuambia. Hata kwa service kama hii nilikuwa namtumia, namshika hivi. Ni vile hizo picha zilienda kupotea, nilikuwa nimepiga. Namshika hivi kwa sababu ni mtoto ya 5 years, concentration yake ni kidogo. Sasa namwambia waambie hivi. Anawaambia, nawaambia hivi. Saa ingine amesahau ako huko, namrudisha. Na akawa msaada. Praise God. Tuombee. So sisi tunaendanga na watoto yetu kwa field. Hata saa hii alipofunga shule nimemwacha huko. Na hapa pamoja na hao wengine. Na hata tumekaa muda mrefu sana hatujaenda nyumbani. Tuombe. Karibu miaka 4 sasa tuchakanyaga nyumbani. Kisha na maana na calculate hiyo cost kutoka coast mpaka mimi ni Mkisii. Mpaka Kisii ubebe hao watu watano uwapatie chakula alafu mrudi, unaweza enda ukakwama. Ndio maana watu ya bara wanasema kwenda Mombasa ni rahisi, kutoka ni nilikuja kugundua huo msemo una maana gani, kwa sababu you can save lakini haitoshi. So hiyo testimony ya msichana wangu ilinifanya kusema tuombee wa excel in life. Hili siwe watoto ya wachungaji ndio wanakataa injili. Anasema kama pastor yangu, baba yangu angekuwa pastor ya kusurura surura huku msituni ninge. Unaona? Ninge. Sasa hiyo ninge inamfanya anakuwa mtu mbaya ambaye amechukia kazi ya Mungu. Kanisa tuko tukaweze kusaidia hiyo kazi ya Mungu kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So mtuombee katika mambo kama hayo, na hata sawa, wacha niachie hapo. Nilikuwa nataka kusema, wacha niseme kwa sababu inaniudhi saa nyingine. Nimeshika wachungaji wawili missionaries ambao wamekufa. Kwa field amekuwa very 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 effective. Mmoja wao ni huyu alikuja kufufua hii kanisa. Very effective. Alikufa akiwa Tana River. Very effective. Ukisikia ushuhuda yake vile alikutana na Mahali Sababu, Tana River si Mahali Sababu ndio wako. Anakutana na Mahali Sababu, anamwangalia mzee. Sasa ako na Biblia yake. Unaenda wapi? Anambia naenda kuhubiri. Hii mambo yako mzee wewe. Kama angalia njia ndio hiyo. Enda usiangalie nyuma, ukiangalia nyuma utakula risasi. Niambie kama ni wewe mpaka upotee. Lakini Mungu alimsave kwa namna hiyo. Amefanya hiyo kazi yote, amesacrifice, lakini kwenda kwake nyumbani. Hey, wazee ya kanisa. Kanisa. Mjuanga hawa wanatoka wapi? Sijui kama mmewahi enda, I don't know. Juanga nyumbani kwao. Msimuwekee nyumba kubwa. Sijui hapa corona ilifanya mambo mazuri. Wachungaji wengine waligundua kumbe tuko hali mbaya, mpaka anaanza kuuza speaker kama hii ya survive.
Jua hakikisha kwake kumejengwa. Hata kabla mchajenga kwangu. Hata mimi nilikuwa naanza kuangalia wakati nilienda kwa hao missionary nikasema, missionary umefanya kazi namna hii. You have touched lives. Wengine zimeinuliwa, zimefika mahali. Lakini hata kwako hujajenga. We sacrifice. Nikasema mimi Mungu anisaidie nitajenga. Kabla mambo amchakucha kwangu, mkaona mambo mseme, hey, mchungaji huyo alikuwa mzuri, hivi ndivyo kulikuwa hivyo. Tuombe Mungu atusaidie. Nisiseme mambo mengi kuhusu hiyo, ile nataka kuwapa challenge kutoka kwa neno la Mungu. Kwa sababu kubwa kinachotusaidia kufanya hii kazi is to understand what the Bible says of missions. Ningependa tukaweze kuangalia kitabu cha Colossians. Colossians imeandikwa na missionary mmoja anaitwa Paul. Na huyu missionary anaitwa Paul aliandika mambo mengi, lakini katika kitabu cha Colossians chapter 4 as from verse chapter 2 kuna mambo mazuri ambayo tunaweza tukajifundisha kutoka mahala pale. Colossians 4 verse 2. Continue steadfastly in prayers, being watchful in it with thanksgiving. At the same time, pray also for us, that God may open to us doors for the word, to declare the mystery of Christ, in account of which I am in prison, that I may make it clear which is how I ought to speak. Walk in wisdom towards outsiders. Make the best use of the time. Let your speech always be gracious, seasoned with salt, so that you may know how you ought to answer each person. Tychicus will tell you all about the activities he has. He is a beloved brother and a faithful minister and fellow servant in the Lord. I have sent him to you for this very purpose, that you may know how we are and that he may encourage your hearts. And with him Onesimus, our faithful and beloved brother, who is one of you. They will tell you of everything that has taken place here. Aristarchus, my fellow prisoner, greets you, and Mark, the cousins of Barnabas, concerning whom you have received instructions. If he comes to you, welcome him. And Jesus, who is called Justus. These are the only men of the circumcision among my fellow workers for the kingdom of God. They have been a comfort to me. Epaphras, who is one of you, a servant of Christ Jesus, greets you, always struggling on your behalf in his prayers, that you may stand mature and fully assured in all the will of God. For I bear him witness that he has worked hard for you and for those in Laodicea and Hierapolis. Luke, the beloved physician, greets you, and does Demas. Give my greetings to the brothers of Laodicea and Nympha and the church in their house. And when this letter has been read among you, have it also read in the church of the Laodiceans. And see that you also read the letter from Laodicea. And say to Archippus, see that you fulfill the ministry that you have received in the Lord. I, Paul, write these greetings with my own hand. Remember my chains. Grace be to you. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu ningekuwa missionary yenu mngekuwa mmenisema, huyu anafanya kazi bure huko, mtoe. Mpeleka mwingine huko. Lakini tumetrainiwa kwa kazi ya Mungu, kila mmoja wetu. Na kila mmoja wetu anajua mahali anafit. Tuombeni. Lord, we thank you. You are so holy.
Thank you because you have called us into this ministry. Thank you because you partner with us. You said you are with us to the ends of the age. We thank you, Father, because of the church. Thank you, Father, because they have committed themselves to serve you. I bless you and honor you. I pray for them that, Lord, they may continue to do the woodwork. I thank you, Father, because they will see you working in their lives. Never leave them. Never forsake them. Bless their hearts. Bless their work of their hands. Thank you, Jesus, because you are so holy. I just spoken your word. I pray that you will expound it more in their hearts, that they will know they are the army. They are the ones to rescue those people the devil is destroying. You are going to help them, Father, tactfully, to help those who are perishing without harm, without killing them, without destroying them, targeting the enemy only. I bless you and honor you because you are so good. In Jesus' name I pray. Amen.